Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki, kipindi cha Darasa Huru la Kiswahili, naye Mwalimu Dennis Mima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Leo hii si kawaida, nimepania tuweze kubadili kidogo mwendo, tuweze kuzungumzia mambo fulani ambayo yamenipa kidogo kichachawizo na kuweza kuangazia, manake pema usipopema si pema tena. Kuna haya maneno ambayo ama istilahi ambazo nimezisikia, nimeziona mitandaoni na hata katika vyombo vya habari, watangazaji wetu wazuri aula kabisa wakiwa katika viwambo vya televisheni mbalimbali wanaweza kutumia istilahi hizi visivyo. Kwa hivyo leo hii tuungane pamoja katika darasa hili tuweze kuona ni istilahi zipi ambazo zinatumika visivyo. Istilahi ya kwanza inalingana kabisa na msimu ama hali tuliyo nayo. Kuna hii finance bill, ambayo ni neno ambalo limetumika katika Kiingereza finance bill, lakini katika Kiswahili limetafsiriwa visivyo. Kwa hivyo leo hii finance bill jinsi linavyotumika katika vyombo vya habari eti kwamba ni mswada wa fedha. Sivyo, si mswada wa fedha. Finance bill katika Tafsiri Faafu katika lugha ya Kiswahili ni mswada wa hazina. Mswada wa hazina. Hili lifikie watangazaji wetu maarufu wanaolitumia katika vyombo vya habari ni mswada wa hazina, finance bill. Finance bill. Hazina ni sehemu ama mahali ambapo shughuli za pesa ama za fedha za serikali hufanyika. Kwa hivyo finance bill ni mswada wa hazina. Nadhani mmelipata hilo. Hivyo basi pia tutapata waziri wa hazina, bali si waziri wa fedha, ni waziri wa hazina. Waziri wa hazina, Minister of Finance, waziri wa hazina. Umelipata? Istilahi nyingine ambayo inatumika sana, utapata kwamba katika vipindi vya redio na hata vile vile vya televisheni vinavyoendesha nasaha katika jamii, katika kimombo tunaita guidance and counseling. Guidance and counseling. Guidance and counseling pia ni neno ama ni maneno ambayo yametafsiriwa visivyo. Maana ama tafsiri faafu ya guidance and counseling, tunavyojua kwamba guidance ni kuelekeza ama maelekezi. Kwa hivyo guidance and counseling ni nasaha elekezi. Nasaha elekezi. Guidance and counseling, nasaha elekezi. Umelipata? Nasaha elekezi. Tuko pamoja. Istilahi nyingine ambayo inatumika visivyo, jinsi tunavyoona katika mitandao na hata tunavyozungumza sisi kwa sisi, ni neno challenge. Neno hili challenge nimelisikia likitumika sana. Isitoshe, inategemea unalitumia vipi na katika muktadha upi. Nataka nikupe mifano miwili ndio uweze kuelewa na maana na kutumia neno hili challenge. Kwanza, challenge litatafsirika mara mbili ama kwa uwili kulingana na maana tumizi. Kwa mfano, kuna hii hali nimeona michezo katika mitandao ya kunengua nengua viuno, kucheza cheza nyimbo fulani, mitindo fulani, unapata kwamba anaita challenge fulani ya kucheza.
Sasa katika ile hali ya kushindana katika kucheza mchezo fulani, hiyo tunaita changamoto. Kwa hivyo kuna changamoto ya kucheza ama kunengua kiuno, hiyo ni changamoto. Lakini ile hali ya kupata ugumu wa kufanya jambo, tuseme kwa mfano katika kwenda kufanya biashara ya kuuza karanga pale sokoni, kuna hali nyingine ndogo ngumu kwa mfanyi biashara. Sasa ile hatuiti changamoto, hiyo tunaita kikawizi. Hali ya kufanya jambo liwe gumu kabla ya kulifaulu, hiyo ni kikawizi. Kwa hivyo vingi, hali hizi zikiwa nyingi tunaita vikawizi. Umelipata? Kwa hivyo jua ni wakati gani wa kutumia hili neno changamoto na kikawizi. Mwisho na si mwisho kabisa, kuna neno nyingine copyright. Copyright katika Kiingereza. Copyright ni sheria ama ni kipengee katika sheria kinachozuia mtu kuna kunukuu ama kunakili nakala ama makala ya mtu mwingine bila ruhusa. Kwa hivyo hiyo ni sheria imewekwa pale, copyright. Katika Kiingereza ama katika Kiswahili kuna tafsiri ambayo sivyo. Unapata kwamba wengine wanatumia hati miliki. Hati miliki katika utafsiri ufaafu, hati miliki ni title deed. Hiyo ndio hati miliki. Lakini hii ya copyright ya kuzuia usiweze kufanya unukuu ama kunakili makala ya mtu, hiyo hatuiti hati miliki. Hiyo tunaita hataza. Hataza, cheti cha hataza ama hataza. Hataza hiyo sasa ndio copyright katika utafsiri wa moja kwa moja na uliofaafu zaidi wa kutumia. Umepata? Kwa hivyo copyright ni hataza, title deed ni hati miliki. Title deed ni hati miliki. Basi mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki, natumai kwamba umeelimika vizuri sana na somo la leo. Je, ungeweza kuwa mmoja wa kuweza kufanya kipindi hiki kifikie wengi? Basi katika mtandao wa TikTok utanipata Mwalimu Dennis, kumradhi, MwalimuWaUlimwengu 7. Like hii video, share na hata comment, basi kitaweza kufikia wengi sana, hata wale wanahabari ambao wanaendelea kukandamiza na kuua Kiswahili hiki kila uchao. Facebook utanipata Mwalimu Dennis Mwima, na pale YouTube nina chaneli yangu pale inaitwa Mwalimu TV. Pale utapata vipindi murua vinakuja mubashara moja kwa moja hadi hapo ulipo. Nambari yangu ya simu ni 0721217046. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu kwenye darasa la huru la Kiswahili. Hadi wakati mwingine,